Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with too much.
Sindako. Sindako. Sindako.
Kiukweli, yeah.
Na yani umemwonaje? Yani ni mtu aina gani? Unajua sisi tunamuona tu kwenye TV Papa Fololo, Koffi Olomide na nini, lakini umekaa naye kama hivyo, amekuja akiwa ni mgeni wako. Ni mtu wa aina gani?
Ni yuko very humble kwa sababu yani mimi nilikuwa naona kama zile siku ambazo yupo, yani kama roho yangu ilikuwa juu juu hivi, naona Mungu wangu siku haziishi tu kwamba njoo nyumbani nitapika chakula iwe kitofauti. Sikutegemea kama angekubali kuja nyumbani kwangu kwa msanii mkubwa kama yeye na kula pamoja na kuset studio na kukubali kuingiza tena vocal kwa mara ya pili tena.
Kwa mara ya pili.
Yeah.
Na ulivyomwambia kwamba turudie wimbo
Alikataa. Mara kwanza alikataa, akasema no, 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 no. Ile ile ni nzuri, sio nini. Nikamwambia ile wewe umeimba kule, nimeimba kule. Let's try tuwe na vision mbili. Hii vision hii na vision hii, alafu tutaangalia basi. Then tukafanya, tukashangaa tu tunabonda kieka neno hili nimeweka hili, tunaongeza hichi, tunarudia, yakawa mazuri, yes.
Mambo yakawa. Sawa, nataka kufahamu kwanza kabisa message ya huu wimbo ambao tunausubiri kwa ajili ya kusikiliza saa 6, hasa message ya wimbo ni nini? Lengine ambao nataka kufahamu, alivyokuuliza Gea ulivyokuwa umekutana naye vipi na nini mpaka akaja, inanipa tafsiri ya kuona uko vizuri sana. Kwa nini wewe haukuenda? Kwa sababu nahisi kama ungepunguza vitu vingi kulikoni yeye kuja. Na mara nyingi pia wasanii mnapomaliza mnatuambia kwamba wimbo huu umegharimu kiasi fulani, wimbo huu umegharimu. Nataka kufahamu vile vile kuanzia kuja kula jumlisha hadi chakula, jumlisha kila kitu, usafiri mpaka huu,
Usafiri, malazi,
Sio kitu kidogo. Sipendelei sana kusema amount, lakini niko so proud na hili swala. Yaani niko very around kila kitu, video na kila kitu pamoja na yeye ni kama around inaweza ikafika milioni 70.
kuanzia safari ya kuja mpaka
kwenda na
Yes, kula
wimbo unatoka.
kurudi, malipo,
mpaka wimbo natoka, kila kitu.
Hiyo umejumlisha na video?
hoteli na nini,
Kila kitu.
Na video na kila kitu na kila kitu.
Yeah.
Around milioni 70.
Milioni 70.
mavazi, kila kitu.
Kila kitu.
na mavazi
Kwa hiyo unataka kuniambia unapozungumzia video, mavazi na kila kitu, yote ni gharama yako wewe?
Yeah, ni gharama yangu,
Yeah, okay.
mgeni wake.
yeah.
Kila kitu ni wewe.
Mavazi nilikuwa natamani kujua nani aliwezesha kwanza kwenye mavazi na jinsi yule baba anavyotupiamo.
Hilo pia lilikuwa linaniumiza sana kichwa. Lakini hopefully yeye na Noeli stylist ni marafiki kwa sababu wameshafanya kazi. Kwa hiyo nilipomwambia anayekuvalisha ni Noeli akasema okay, okay, okay.
Namjua, so nikawaacha waongee wao. Kwa hiyo Noel yeye akanitumia, amependa hii, ametaka hii, ametaka hii. Hadi alipokuwa nguo zake zilikuwa zimeshaandaliwa kabla hata hajaja. Alipofika akafanya fitting, akapenda tena na nguo nyingine kwa hiyo
Asona Yonagoba amemzungumzia Noeli, ni moja kati ya mtu ambaye natamani sana siku moja kuzungumza naye kwa sababu nimeona akivalisha watu wengi, mastaa wengi sana, na anaweza akakuwa
Nilikuwa nazungumza Mwijaku namsikia kwa mbali hapa kwenye milioni 70.
kwamba
Kwa hiyo kanamuona vipi huyo nagoba au
anatamko kwenye milioni 70 au anataka kusema nini?
Nandy, mimi nina swali, nilikuwa nasikia ulikuwa unamjibu Gea wa alipokuja mara ya kwanza Koffi hapa, wewe ndio ukasikia na upenda wimbo wako anaoimba.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo tukisema kwa Tanzania Nandy ndio msanii wa kwanza kufanya kolabo na Koffi, tutakuwa sahihi au sio sahihi?
Yeah. Siwezi kusema uko sahihi au uko sahihi kwa sababu sijui.
Wewe ulichelewa kuutoa, lakini ndio ulikuwa, kwa sababu Koffi mara kwanza anaimba nyimbo yako nafikiri kwenye kipindi cha jioni, The Traffic
Yes. Yeah.
Kivuruge.
Jam, akawa anaimba Kivuruge.
Mm.
Pale pale ukapata nafasi ya kuwasiliana naye, ukataka kufanya naye collab, akakwambia we can do even tomorrow, lakini mkafeli tomorrow, mkafanya the day after tomorrow.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa maana hiyo inanipa picha tu. Unafika muda mwingine msanii uwe wazi.
Eh.
Nikisema wewe ndio msanii wa kwanza Tanzania kufanya collab na Koffi Papa Fololo, ndio au sio? Short and clear.
Ndio. Ndio, yeah.
Safi kabisa. Makofi kwake tafadhali. Makofi kwa Nandy kwa sababu ndio msanii wa kwanza kufanya collab na Koffi.
Sawa. Kuna swali langu nafikiri halijajibiwa
Cha kwanza, alafu nilikuwa nahitaji kile ambacho ninakitaka nikipate kwa wakati. Kwa hiyo tulikuwa tunawaza sana, tulikuwa tunatamani kwenda tubadilishe mazingira yawe tofauti, lakini tukasema video ninayoitaka itatokea hivyo, madansa nawataka humo ndani so zaidi ya 30 watakuwepo. Yaani nimewaza vitu vingi sana. Kwa hiyo tukaona kwa nini tusiingie gharama na kumleta yeye aje ili tupate kitu better.
na message ya wimbo
Message ya wimbo ni wimbo wa mapenzi. Unajua tu ni Valentine, ni wimbo wa mapenzi, yes.
wa mapenzi.
Leo leo.
Leo leo, yeah.
Kwa kila kitu kiwe leo leo.
mapenzi kwenye upande wa nini?
Mapenzi kwenye humu ndani, yani nimebembelezwa sana.
Sawa. Alivyokupa Koffi pale airport, tunaweza tukaziona, maana ndo tuko nyumbani hapa.
Zinaziliki Jose hapo umesahau.
Leo utapata nafasi kabla tujaondoka tuweze kuziona. Ndio hiyo ambayo unanukia, ndio hiyo ambayo unanukia hapo.
Tujipulizie weusna, tujipulize kidogo.
Tujipulize. Ndio hiyo ambayo unanukia hapo.
Zipo juu, yes, yes. Hii ni moja hapo na mix perfume nyingi, lakini hii ni moja hapo nimepulizia.
Yeah.
Moja inaitwa Baby Girl, nyingine ni Christian Dior, sikumbuki jina vizuri, yes.
Vizuri umewambia watu wanaweza wakaingia chaka kuzitafuta.
Yeah.
Wa Google.
Tosha, eh? Boxing hapo.
Angalia Nandy, ulimuomba kwamba lete zawadi au
Yeah. Unajua ninapokuja swala kama hilo lazima na mimi nilizungumzie. Koffi alikuuliza mpenzi wako Billnass alishawahi kukuuliza nikuletee zawadi gani?
tunajua.
Si mali kwa ametoka. Ndio sehemu ya kumjenga hii. Alishawahi kukuuliza kuwa leo nimesafiri nikuletee zawadi gani kama Koffi alivyofanya, au Koffi kaweka utofauti kwako katika maisha yako?
Sasa Koffi ni mgeni kwangu, Billnass ni mtu ambaye ananielewa, haulizi analeta.
Afadhali.
Yeah.
Safi kabisa.
Ana tabia hiyo? Kwa sababu tunataka tumjenge. Ana tabia hiyo Billnass?
Definitely sana sana.
Simuoni.
Sasa umuone mwenyewe.
Maeneo gani na gani ambayo video imefanyika?
Sehemu moja tu. Imefanyika sehemu moja, lakini ni godown kubwa sana, tulikodisha godown nzima, yani ni kubwa mno.
Video ni logo down.
Liko Ubungo Maziwa. Yeah, Ubungo Maziwa, yeah.
Kwa hiyo Koffi alishuka pale Ubungo Maziwa.
Yeah.
Nilikuwa natamani, nilikuwa nawaza kwa sababu ukiangalia video zako umekuwa ukifanya sehemu tofauti tofauti, Uswahilini, mjini, sehemu za uzunguni na nini. Kwa hiyo nikawa napata picha siku ambayo mnakwenda kushoot video, Koffi akiwa ameshuka eneo hilo, kutakuwa kuna hali gani? Wakazi wa maeneo yale ya karibu walipata nafasi ya kumuona au ilikuwa ni ndani kwa ndani tu?
Hapana, kwa sababu hiyo godown hadi magari yanaingia. Kulikuwa kuna very private, yani magari yetu yote yaliingia, kulikuwa kuna wahusika.
Okay. Sasa tunakwenda kuutambulisha wimbo wa Nandy aliofanya na Papa Fololo Koffi Olomide, ambaye ninavyokuambia siku ya Jumamosi katika mkesha wa Valentine
Mlimani City.
Yeah.
yuko hapa, na hiyo kazi utapata nafasi vile vile ya kuiona wakiwa pamoja. Kwa hiyo get ready kwa ajili ya mahaba ya rumba, na Koffi atakuwepo hapo hapa hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tumesema 6 juu ya alama, tunakwenda kusikiliza huo wimbo. Kwa hiyo ambao unatusikiliza kupitia radio, ongeza sauti. Ambao unatuangalia kupitia Clouds TV, ongeza sauti vile vile.
Na kwenye YouTube channel pia kaa vizuri.
Na kwenye YouTube wimbo huo unakwenda kusikika saa 6 na Nandy atawimba hapa hapa akiwa na vijana wake.